Hii ni sehemu ya 4 ya Mifupa 206 katika msimu huu wa pili. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo mpelelezi wetu Chazi Siga mara baada ya kutoka pale kanisani kuonana na mchungaji Romanusi, na huku akiwa amepata vitu vingi kutokea kwake, hasa kuhusiana na mtu ambaye alikuwa anamtafuta ambaye ni Bwana Gabi Masebo. Hatimaye sasa mara baada ya kuingia barabarani akitaka kuelekea nyumbani kupumzika, aliendelea kusakwa na wale watu hatari, na sasa alikuwa chini ya mifereji ya maji taka anatafuta mahali pa kutokea. Yote ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anawakimbia wale watu ambao walikuwa wanazidi kumsaka kweli kweli, mara baada ya kuona alikuwa ameingia kwenye 18 zao. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Nilisimama chini ya ile chemba na kisha kumulika ule mfuniko wa chuma wa ile chemba. Nilifurahia kweli kweli kwa sababu ule mfuniko nao ulikuwa ni msafi na haukuwa na popo kama kule kwenye chemba ya kule nyuma ambako nilikuwa nimetokea. Nikiwa pale chini sasa niliyatega vizuri masikio yangu, na kwa kufanya vile sasa kwa mbali nikaanza kusikia muungurumo wa kitu fulani ambacho sikuwa nimekielewa. Nikajaribu kuwaza kwamba muungurumo ule ungekuwa unatokana na kitu gani. Mara baada ya kupitisha utulivu kichwani mwangu, hisia zikaniambia kwamba huenda chemba ile ilikuwa karibia na barabara ya magari. Kwa sasa muungurumo ule huenda ungeweza kuwa ni wa injini ya gari ambalo lilikuwa linapita karibia na eneo lile. Kwa mara ya kwanza tangu niingie ndani ya ile mifereji, moyo wangu ukawa sasa umerejewa na matumaini ya ajabu. Kuelekea kule juu kwenye ule mfuniko wa chuma wa ile chemba, kulikuwa na ngazi fupi ambazo zilikuwa zimetengenezwa ukutani, lakini zile ngazi hazikufika chini kabisa ya ile chemba kwa sababu za kitaalamu ambazo walikuwa wanazijua wajenzi. Hata hivyo, kwangu mimi ilikuwa ni afadhali kubwa sana, kwa sababu ile chemba ilikuwa tofauti kabisa na zile chemba ambazo zilikuwa zimepita kule nyuma. Ile chemba ilikuwa ni pana kiasi ambacho kupanda kule juu kwa kukanyaga mguu wangu mmoja upande mmoja wa ile chemba na mguu mwingine upande wa pili lingeweza kuwa zoezi gumu kwelikweli la kunitoa jasho. Kwa jitihada binafsi, hatimaye sasa nilifanikiwa kuzifikia zile ngazi fupi za chuma kwa mikono yangu, na kisha nikajivuta na kuipandisha miguu yangu kwenye zile ngazi, na kisha kwa tahadhari ya hali ya juu kabisa nikaanza kupanda zile ngazi nikiwa naelekea kule juu kwenye ule mfuniko wa ile chemba. Zoezi hilo lilikuwa linahitaji uangalifu wa hali ya juu kabisa, kwa sababu zile ngazi zilikuwa ni za chuma na zilikuwa zimedumu kwa muda mrefu kwelikweli, kiasi kwamba ile hali ya hewa ya mle ndani ilikuwa imezipelekea zile ngazi zipate kutu na kuwa dhaifu. Hatimaye sasa nikaufikia ule mfuniko wa ile chemba kule juu. Nilipofika kule juu nikasimama kidogo nikiwa naupisha utulivu kichwani mwangu, na kisha nikachukua ile bisibisi kutokea kwenye mfuko wa koti langu na kuanza uharibifu. Na huko mara kwa mara nilikuwa natega vizuri masikio yangu kunasa sauti ya kitu chochote ambacho pengine kingekuwepo nje ya ule mfuniko wa chemba. Sasa nilikuwa na uhakika wa asilimia zote kwamba ile chemba ilikuwa katika eneo fulani katikati ya barabara, kwa sababu mara kwa mara nilikuwa naweza kusikia muungurumo wa injini za magari ambayo haya yalikuwa yanapita juu tu ya ile chemba. Gurudumu la gari moja liliukanyaga ule mfuniko wakati nilipokuwa naanza kusogeza pembeni, kwa sasa kuukandamiza haraka kiasi kwamba kama nisingekuwa mwangalifu basi huenda vidole vyangu vya mikono vingekuwa vimefyekwa na ukingo wa mfuniko ule wa chuma. Nilisubiria kidogo kujipatia utulivu, na nilipoona kwamba hali ilikuwa ni shwari, nikausukuma tena pembeni ule mfuniko wa chemba. Hapo sasa nikapanda juu kidogo ili kusudi kuchungulia tena kule nje. Mvua kubwa ilikuwa inaendelea kunyesha tu muda ule, na kitendo cha kufungua kidogo ile mfuniko, baadhi ya maji ya mvua ile yakapata upenyo wa kuingia mle ndani ya chemba. Hata hivyo sikujali kabisa, badala yake nilitulia kidogo tu nikiwa natathmini hali ya mandhari ya kule nje. Magari mawili ama matatu yalipokaribia kuifikia ile chemba, nikarejea ndani tena na kisha kufunika ule mfuniko, na magari yale yalipopita nikausogeza tena ule mfuniko na kuendelea tu na tathmini yangu. Sasa nilikuwa na uhakika wote kwamba ile chemba ilikuwa imejengwa katikati kabisa ya barabara, ingawa nilipojitahidi kuvuta picha nilishindwa kabisa haraka kujua kwamba ile chemba ilikuwa ipo kwenye barabara ya mtaa gani hapa Dar es Salaam.
Japokuwa nilikuwa na matumaini makubwa kwamba bado nilikuwa kwenye eneo la posta hapa Dar es Salaam. Ni mara chache sana kwa barabara za mitaa ya Dar es Salaam kukaukiwa kabisa na watembea kwa miguu. Lakini sasa nilishangazwa mno na kitendo cha kutomuona mtu yoyote akiwa anatembea katika barabara ile. Hata hivyo, huenda ile hali ilitokana na mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha. Taa kutoka kwenye majengo marefu ya ghorofa ambayo yalikuwa yametenganishwa na barabara ile zilikuwa zinaangaza barabarani. Hata hivyo, hazikufanikiwa kabisa kulitoaisha giza lote katika eneo lile. Hatimaye sasa nikausukuma ule mfuniko wa ile chemba na kisha nilipokuwa mbioni kuweka kando ili kusudi nitoke, mara kwa mbali nikaliona gari moja lilikuwa linakuja usawa wa ile chemba. Kwa sasa haraka sana nikawahi na kisha kurejea tena mle ndani na kujifungia. Lile gari lilipopita nikausukuma tena ule mfuniko na kisha kuweka kando, na kisha bila kupoteza muda nikamalizia kuzipanda zile ngazi za ile chemba na kisha nilitoka nje. Mara baada ya hapo sasa nikaurudisha ule mfuniko wa ile chemba mahali pake, na huku nilikuwa nayatembeza macho yangu kuyapeleleza mazingira yale, na huku nilikuwa nachunguza kama kungekuwa na mtu yoyote jirani na eneo lile aliyekuwa ananitazama. Hali ya mandhari ile ilikuwa tulivu kabisa usiku huu. Kwa sasa haraka haraka nilishepuka kando ya barabara ile na kisha kuanza kutembea kwa tahadhari. Matone mazito ya mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha hapa Dar es Salaam yakanipatia faraja, na huku mvua ile ilikuwa inaendelea kuniosha uvundo wa ile mifereji ambao ulikuwa umegandiana kwenye koti langu na kunifanya nijihisi kama kiumbe ambaye alikuwa ametoka kwenye safari ndefu ya kuzimu mara baada ya kushinda vita kubwa ya wanyang'anyi wa roho yangu. Niliendelea tu kutembea, na huko mara kwa mara nilikuwa nageuka nyuma na kutazama kama kungekuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa ananifuatilia. Na kila pale ambapo nilikuwa naona mwanga wa taa za gari lilikuwa linakuja nyuma ama mbele yangu, nilikuwa nashepuka pembeni na kisha kujibanza kando ya barabara ile mpaka pale ambapo gari hilo litakapopita na mimi naendelea na safari. Ilichukua muda mfupi sana kuvuta kumbukumbu sahihi kichwani mwangu kwamba pale nilikuwa wapi, kwa sababu kupitia mandhari yale niligundua wazi kabisa kwamba ile ilikuwa ni barabara ya Sokoine Drive, hasa mara baada ya kuliona jengo la ofisi za Tanzania Buildings Agency ambalo lilikuwa kando yangu. Bado sikuwa sehemu salama kabisa, msikilizaji. Nilikuwa naamini vile pale ambapo nilipokumbuka kwamba barabara hii ya Sokoine Drive haikuwa mbali kabisa na lile eneo la Botanical Garden ambalo nilikuwa nimetoka muda mfupi uliopita na nilikuwa nimekoswa koswa kukamatwa na wale makachero. Kwa sasa nilikatisha kwenye uchochoro mmoja ulionichukua moja kwa moja hadi nyuma ya ile jengo la Tanzania Buildings Agency. Nyuma ya jengo hilo kulikuwa na barabara ndogo ya lami ambayo hiyo sikuweza haraka kuitambua vizuri. Hata hivyo niliingia kwenye ile barabara fupi na kisha nikashika uelekeo wa upande wa kushoto, na huku upande wa kulia kwangu nikiwa natazamana na majengo mengine ya ghorofa ambayo haya yalikuwa yanatumika kama makazi ya watu na ofisi mbalimbali. Nilipokuwa nakaribia kufika mwisho wa barabara ile, mara nikayaona magari mawili Land Cruiser V8 kama yale ambayo nilikuwa nimeyaona kule Botanical Garden muda mfupi uliopita, yalikuwa nakatiza mbele yangu. Niliwahi na kisha kujibanza nyuma ya pipa kubwa la taka na kisha kuyaacha magari yale yapite, na kisha baadaye nikajitokeza na kuendelea tu na safari yangu. Nilipofika mwisho kabisa wa barabara ile nikaingia upande wa kulia, na huku nilikuwa natembea kwenye barabara nyingine ya lami iliyokuwa na giza zito zaidi ambalo hili lilikuwa limetokana na vichaka vya matawi ya miti ambayo yalikuwa yamepandwa kando ya barabara hiyo. Ilikuwa ni barabara ya Rithuri, na kutoka pale sikuwa mbali sana na eneo la Ikulu ya Magogoni. Sikuwa salama sana hata hivyo, lakini sasa angalau nilikuwa mbali kidogo na lile eneo la Botanical Garden, msako wangu ambako ulikuwa naendelea. Vivuli vya matawi ya miti kando ya barabara ile ndio vilikuwa ni sehemu yangu ya kujibanza kila pale ambapo nilikuwa naona mwanga wa gari ulikuwa nakuja kwenye barabara ile. Niliendelea tu kutembea hadi pale ambapo nilipofika kwenye barabara ya Kivukoni. Kuingia kwenye barabara ile kulinipelekea nisijisikie tena mpweke, kwa sababu huko kulikuwa na pilika pilika za watu ambao haraka baadhi yao niliwatambua kwamba walikuwa ni wachuuzi wa samaki, kwa sababu soko la samaki halikuwa mbali kabisa na eneo lile. Wengine walikuwa ni wasafiri ambao walikuwa wanaelekea kupanda pantoni eneo la feri. Nilipoingia kwenye barabara ile ya Kivukoni sasa nikashika uelekeo wa upande wa kushoto kama vile nilikuwa naelekea katikati ya jiji la Dar es Salaam, na kisha nilipofika mbele kidogo nikashika uelekeo wa upande wa kulia. Kuingia kwenye uelekeo ule sasa kukanifanya nione ile sanamu ya askari Monument mbele yangu, Lakini pia kulikuwa na mashine za ATM za benki ya NBC kushoto kwangu. Nilikumbuka vizuri kabisa kwamba sikuwa na pesa ya kutosha mfukoni. Kwa hivyo nikaingia kwenye zile ATM na kisha kuchukua kiasi cha pesa ambacho kingenisaidia katika harakati zangu. Nilipotoka kwenye zile mashine za ATM sasa nikatembea mpaka katikati ya mtaa wa Azikiwe na Sokoine Drive nje ya New Africa Hotel, ambapo hapa nilikodi taxi. Dereva taxi alikuwa ni mzee wa makamo, mfupi na mwenye maneno mengi. Macho yake makubwa yaliyokosa utulivu yakanitanabaisha wazi kabisa kwamba mzee huyu alikuwa ni mwerevu sana wa dili za hapa jijini Dar es Salaam pamoja na vichochoro vyake. Ingawa alikuwa ni mfupi sana kiasi cha kutokuona kwa urahisi mbele yake, lakini uzoefu ulimlinda wakati akiacha barabara moja na kuingia barabara nyingine kwa mbwembwe. Nilimtathmini vizuri kabisa huyo mzee. Hapo sasa nikahisi kwamba huenda alikuwa ni Mpare wa Same ama Mwanga mkoani Kilimanjaro. Vipi, tunaelekea wapi bosi wangu? Hatimaye sasa huyu dereva taxi akaniuliza vile swali. Hapo sasa nikakumbuka kwamba sikuwa nimemwelekeza kule ambako tulikuwa tunaelekea. Hapo ndipo sasa nikaingiza mkono wangu mfukoni na kisha kuchukua business card ambayo nilipewa siku ile kule Vampire Casino na yule mwanamke Mnigeria ambaye alikuwa amejitambulisha kwangu kwa jina la Iko Ojo Obaje. Nilipochukua ile business card nikawasha taa ambayo ilikuwa chini ya paa la ile taxi na kisha kusoma maelekezo yake na kisha nikaizima ile taa. Dereva alikuwa amepunguza mwendo kidogo kunisikiliza. Endesha gari mpaka Oysterbay, 79 Haile Selassie Road. Unaenda hotel ya Agent 11 au? Mzee yule alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anabadilisha uelekeo. Ndiyo mzee. Nilimwitikia vile tu na huku nilikuwa nageuka nyuma kutazama. Hoteli ya kifahari sana ile kijana, na ina mabinti warembo sana, sijapata kuona. Dereva huyu mzee alikuwa anazungumza vile, na kusema kweli kabisa kwa umri wake aliokuwa nao hakuwa anaendana kabisa na maongezi yale ambayo alikuwa anazungumza. Hata hivyo sikumwacha mpweke. Umeshawahi kufika pale nini? Nilikuwa namuuliza vile swali. Nimefika pale mara nyingi sana. Unajua sisi madereva taxi huwa tunakodiwa sana na wateja wa mahotelini. Na sikwambie mtu kabisa, viongozi wengi wa kisiasa na baadhi ya matajiri wa hapa jijini Dar es Salaam wanayatumia maficho yale kuchipuka na nyumba ndogo. Alikuwa anazungumza pale mzee yule. Nilicheka kidogo nikiyatafakari maneno yake dereva huyu, na kwa kweli kabisa alilipunguzia sana upweke wa mawazo ambao nilikuwa nao na kunisahulisha kwa muda mkasa uliotokea nyuma yangu. Hatimaye sasa nikamtoa kwenye maongezi yale nikiwa nampeleka kwenye masuala ya siasa na kisha mpira wa miguu na baadaye masuala ya mapenzi. Na kote alikuwa anaonyesha kuyamudu vyema kabisa maongezi haya, na huku alikuwa anatia mbwembwe za hapa na pale pia. Kusema ukweli kabisa nilipendezwa sana na ucheshi mzee huyu, na ilifika sehemu sote tulikuwa tumeishiwa hoja. Hapo sasa ukimya ulichukua nafasi yake. Hali ile ikiwa naendelea taratibu sasa nilijiegemeza kwenye siti ya gari, na huku nilikuwa napiga mwayo hafifu na kuanza kufanya tathmini ya kimya kimya ya kazi yangu. Mpaka muda ule nilikuwa nikiamini kabisa kwamba kama sio serikali basi ni baadhi ya watu katika serikali walikuwa wanafanya jitihada za juu kabisa chini kwa chini kuzizima harakati zangu, na kwa kweli kabisa sikuweza kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinaendelea. Nikakumbuka vizuri kabisa mambo niliyoyaona kule ndani ya ule mlango mweusi kwenye lile jengo la ghorofa ambapo lipo kule katika eneo la posta, na kisha nikawaanisha na yale maelezo ya mchungaji Romanus. Kufika pale sasa nilikuwa nimeshaanza kuvuta picha ya namna fulani kichwani mwangu. Hata hivyo picha hiyo bado ilikuwa haijakamilika vizuri. Mawazo yangu yakahamia kwa yule msichana kisura na mlimbwende wa aina yake, yani yule mdunguaji hatari. Na huku nilikuwa nawaza namna vile ambavyo alikuwa ameniokoa na kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anapambana na wale watu hatari kwa namna ya kimya kimya, na hapo sasa nikajikuta nilikuwa navutiwa na yeye. Nilikumbuka vizuri kabisa namna vile ambavyo nilivyotazamana na yule mdunguaji hatari tulipokuwa kwenye vile vyumba vya lift kule posta wakati tunashuka kwenye yale majengo ya ghorofa. Na hapo sasa hisia juu yake zikaanza kuziteka taratibu fikra zangu. Nikawa sasa najiuliza tena maswali kwamba huyu mdunguaji hatari alikuwa ni nani na ni kwa nini alikuwa amenipatia ishara ya kuniokoa kutokea kwenye ule mlipuko wa mabomu kutegwa kwenye gari langu. Na kisha nikakumbuka vizuri kabisa ile milipuko ya mabomu, na huko nilikuwa nalinganisha na thamani ya maisha yangu, Na hali ile ikanifanya nizidi kuhisi kwamba kulikuwa na siri kubwa sana ambayo ilikuwa imefichika kwenye mkasa huu. Kwa mara yangu ya kwanza kabisa nikaanza kuhisi kwamba nilikuwa nimejitumbukiza katika mkasa hatari zaidi uliokuwa na siri nzito ambazo zilikuwa zimefichika ndani yake. Siri ambazo gharama za kuzitunza ilikuwa inalingana na thamani ya uhai wangu kabisa. Kitendo cha kuwaona wale makachero walikuwa wamejiingiza katika mkasa huu, na sio tu kwamba kitendo kile kilikuwa kimenistua, bali pia kilikuwa kinaelekea kuninyima usingizi kabisa, kwa sababu nilikuwa najua wazi ugumu ulipo katika kupambana na vyombo vya usalama vya serikali. Nikiwa katika hali kama ile tu ya kuendelea kutafakari, nikaanza kufikiria namna ya kutelekeza kando mkasa huu na kutafuta maficho salama, ambapo huko ningetulia tu hadi pale ambapo ningekuwa na hakika kwamba harakati za makachero wale kunisaka zingekuwa zimefika mwisho. Hapo ndipo sasa na mimi nikijitokeza na kuendelea tu na maisha yangu. Lakini sasa nilipozidi kutafakari haraka sana, nikaliweka kando wazo hilo pale ambapo nilipokumbuka kwamba bado nilikuwa sina taarifa za kutosha juu ya kile ambacho nilikuwa nakipeleleza mimi. Kwa hivyo sasa sikuona kama nilikuwa napaswa kurudi nyuma katika harakati zangu. Badala yake nikaona kwamba nilikuwa natakiwa kuongeza juhudi zaidi katika kutafuta ukweli wa mambo, kwa sababu huenda ukweli huo ungenipatia kinga ya kifo dhidi ya wale makachero. Nilimkumbuka tena yule mdunguaji hatari wa kike, na hapo sasa tabasamu jepesi likaniponyoka bila hiana, na huku fikra zangu zilikuwa zinaendelea tu kutengeneza picha na kunifanya nijihisi kama nilikuwa namuona mdunguaji hatari. Alikuwa mbele yangu kabisa, na huku alikuwa na tabasamu, na hivyo kuyafanya meno yake meupe yaliyokuwa na mng'ao wake pekee yaonekane vizuri, sambamba na vishimo vyake vidogo mashavuni mwake vyenye kuweza kuziroga vibaya hisia zangu. Na hapo sasa nikabaki nilikuwa namuomba Mungu tu anikutanishe naye kwa mara nyingine tena. Tumeshafika tayari bosi wangu. Sauti ya huyo mzee dereva taxi ikazirudisha tena fikra zangu mle ndani ya taxi. Oh, mara hii tayari tumeshafika. Nilizungumza vile kwa uchovu kama niliishiwa na hoja ya kuzungumza. Na hapo sasa huyo dereva akanitazama kupitia kioo cha ndani ya gari, na huku alikuwa anatabasamu. Umeshasahau kwamba usiku huu hakuna foleni barabarani? Mzee huyu dereva alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo kana kwamba ile hoja alikuwa ameitoa mara baada ya kuhisi kwamba nilikuwa nataka kupigana naye kwa kuionea uchungu pesa yangu mfukoni. Taksi ile ilisimama kwenye barabara ya 79 Haile Selassie eneo la Oyster Bay. Ilikuwa ni mbele ya Hotel Agent 11. Hapo sasa nikaingiza mkono wangu mfukoni na kuchukua wallet yangu ndogo ya ngozi na kisha nikaifungua na kutoa noti moja ya shilingi 10,000 na kumpatia dereva. Dereva taxi alipokea ile noti kwa bashasha zote na kisha aliitia kwenye mfuko wa mbele wa shati lake, na huku alikuwa anatabasamu. Nashukuru sana kijana. Dereva taxi akanishukuru na huku alikuwa anaupapasa ule mfuko wa shati lake. Ondoa shaka kabisa mzee, nilimwambia vile mzee huyu kwa utulivu. Kwa sasa nikufuate saa ngapi tena bosi wangu? Dereva taxi huyu alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anatazama kupitia kile kioo cha ndani ya gari ambacho kilikuwa chini ya paa. Safari yangu inaishia hapa mzee, na kama nitakuhitaji zaidi basi nitakufuata tu pale kituoni kwako. Sawa basi, chukua nambari zangu za simu kwa sababu huwezi jua utanihitaji muda gani. Kwa hivyo inaweza kuwa rahisi zaidi ukinipigia simu. Yule dereva alikuwa anang'ang'aniza vile nichukue nambari yake ya simu, na sikutaka kuendeleza upinzani. Kwa hivyo ni kweli kabisa nikachukua simu yangu na kuzuga nikiwa na nakili namba za simu za yule dereva, wakati ambapo alikuwa ananitajia katika namna ya kutaka kumridhisha tu. Hebu nipigie kwanza ili kusudi na mimi ni save nambari yako. Yule dereva akanisisitiza vile. Simu yangu haina salio la kupiga hapa mzee, nilimwambia vile huyu dereva, na huku nilikuwa nafungua mlango wa taksi na kisha kushuka. Dereva huyu aligeuka na kisha kunikodolea macho, na alipoona kwamba nilikuwa simtilii maanani, aliwasha gari yake na kugeuza akiwa anarejea kule ambako alikuwa ametoka, na hali ile kwangu ilikuwa ni afadhali. Mida hii ya usiku wa manane mvua ilikuwa imeshaanza kupungua. Kwa sasa mara baada ya kushuka kwenye ile taxi nikasimama kidogo nikiwa natazama ile hoteli Agent 11 kwa udadisi. Ilikuwa ni hoteli ya kisasa mno iliyokuwa na hadhi kiasi kwamba mtu yoyote mwenye kipato cha wasiwasi asingethubutu kabisa kuulizia hata huduma ya malazi hapa. Kulikuwa na magari machache ambayo yalikuwa yameegeshwa nje ya hoteli ile, na yote yalikuwa yanaashiria kwamba wamiliki wake walikuwa ni watu wa vipato vya kueleweka. Hatimaye sasa nikaingiza mikono kwenye mifuko ya koti langu na kisha nikavuka barabara nikiwa nakatiza kwenye geti la hoteli ile kuingia ndani. Nilipozifikia ngazi za mbele za ile hoteli, nikazipanda taratibu, na huku nilikuwa nageuka nyuma kutazama kama kungekuwa na mtu yoyote aliyekuwa ananifuatilia. Hali bado ilikuwa ni shwari kabisa, na huenda walinzi wa getini kwenye hoteli ile hawakutaka kabisa kunihoji kwa kudhania kwamba huenda nilikuwa ni miongoni mwa wateja katika hoteli ile. Kipande cha zulia maridadi kabisa cha rangi nyekundu kilinichukua kutokea katika eneo la mlangoni katika hoteli ile mpaka sehemu ya mapokezi. Na wakati nikiwa natembea nilikuwa nazungusha macho yangu taratibu. Nilikuwa nakagua sura za watu waliokuwa wameketi kwenye makochi ya sofa ya kifahari ambayo yalikuwa yanapatikana kwenye ule ukumbi. Baadhi ya watu wa mle ukumbini walikuwa wanaendelea tu kupata vinywaji vya hapa na pale, na huku wengine walikuwa wanaonekana wazi kabisa kuendelea na maongezi ya hapa na pale. Hata hivyo, Iko Ojo Obaje hakuwepo katika wale watu. Mandhari ya ukumbi wa chini wa hoteli ile yalifaa kabisa kuitwa hoteli ya kistaarabu ambayo yalikuwa yanaendana na watu wa kwasi wanaofahamu namna ya kutumia pesa. Madirisha makubwa ya ukumbi ule yalikuwa yamefunikwa kwa mapazia marefu na mapana ambayo haya yalikuwa yanapendeza mno. Na ukutani pia kulikuwa kumetundikwa na picha nzuri kubwa na tofauti tofauti za kuchora ambazo hizi zilikuwa zinavutia mno kuzitazama bila kuchoka. Lakini pia sakafuni kulikuwa kumetandikwa zulia zuri ambalo hili lilikuwa linapendeza, na sehemu fulani ya mle ndani ukutani kulikuwa na seti mbili za TV ambazo hizi zilikuwa zimetundikwa kwenye pande mbili za ukutani. Na wakati nikiwa natembea kwa mbali nikasikia sauti ya mziki laini ambao huu ulikuwa unarushwa kwenye spika ambazo zilikuwa sehemu fulani katika ule ukumbi. Karibu sana brother. Kijana mmoja wa mapokezi akanikaribisha vile, na nilipomchunguza vizuri niligundua kwamba alikuwa ni mwembamba wa wastani, lakini alikuwa na sura ya ucheshi na alikuwa amevaa sare za kazi. Suruali yake ilikuwa ni ya rangi nyeusi, shati jeupe pamoja na tai ndogo nyeusi shingoni mwake. Nashukuru sana kijana. Nilimwitikia vile tu huyu kijana, na huku nilikuwa nageuka na kuyatembeza tena macho yangu kuwatazama wale watu waliokuwa mle ndani ya ukumbi. Sikumwona mtu yoyote ambaye nilikuwa namjua. Kwa sasa niligeuka tena na kisha kumtazama huyu kijana, na huku nilikuwa naingiza mkono wangu mfukoni kuchukua ile kadi ndogo ambayo alikuwa amenipatia Iko Ojo Obaje, na kisha nikaitelezesha kwenye meza ya kaunta ile ya mapokezi. Yule kijana hakuichukua ile kadi, badala yake alipitisha macho yake kuitazama pale pale mezani na kisha aliyahamisha macho yake kwangu. Vipi, nimemkuta? Nilimuuliza vile swali huyu kijana wa pale mapokezi. Wewe ni nani blaza? Mimi ni mgeni wake. Tafadhali sana naomba umpigie simu chumbani kwake, mwambie kwamba Steven Masika amefika kumuona. Nilikuwa nazungumza vile kumwelekezea kijana yule. Hapo sasa akanitazama kwa mashaka kidogo na kisha akanyanyua simu yake ambayo ilikuwa pale mezani pembeni na kuweka mkonga wa simu hiyo sikioni, na huku alikuwa anabonyeza tarakimu fulani. Ile simu ilipoanza kuita, huyo mhudumu aligeuka na kisha kunitazama kwa udadisi. Muda mfupi uliofuata nikamsikia alikuwa anazungumza kwa lugha safi ya Kiingereza ambacho hakikuwa ni cha kuungaunga. Hapo sasa nikajua wazi kabisa kwamba alikuwa anamtaarifu Iko Ojo Obaje kwamba mimi nilikuwa nimefika. Yule kijana alipokata ile simu na kuirudisha mahali pake, aligeuka tena na kisha kunitazama. Chumba nambari 22, ghorofa ya pili. Kijana yule alizungumza vile kwa kisirani. Ilikuwa ni kama ni kijana ambaye alikuwa hajapokea tipu hata moja kutoka kwa mteja tangu jana kulipokucha. Sawa, nashukuru. Nilimwambia vile tu huyu kijana, na huku nilikuwa naichukua ile kadi yangu pale juu ya meza na kisha nikaitia mfukoni. Nilizunguka kwenye ile kaunta kuelekea sehemu ya nyuma yake ambako huko ndio kulikuwa na chumba cha lifti. Nilifikia ile lift na kisha kutokomea ndani na kisha nikabonyeza kitufe cha ghorofa ya pili. Hapo sasa lifti ikaanza kupanda juu kuelekea kwenye ghorofa ya pili. Muda mfupi uliofuata kile chumba cha lifti kilitia nanga ghorofa ya pili kweli, na hapo sasa mlango ulifunguka. Nilipotoka nje nikajikuta nilikuwa nimetokezea kwenye korido pana kiasi ambayo hii ilikuwa natazamana na milango mingi ya vyumba. Mandhari ya eneo lile yalikuwa ni tulivu kabisa na yenye harufu nzuri na usafi wa hali ya juu. Nilianza kutembea na huku nilikuwa natembeza macho yangu kutazama milango ambayo ilikuwa natazamana na ile korido. Chumba nambari 22 kilikuwa mara baada ya kuipita milango miwili ya upande wa kulia.
Nilipoufikia mlango wa chumba kile, nilisimama na kisha kujikarabati kidogo mwonekano wangu, na kisha nikabonyeza kitufe cha kengele ambacho kilikuwa kando na mlango ule. Mwito wa kengele yangu haukusubiriwa sana, kwa sababu mlango ule ulifunguliwa mara moja tu. Hapo sasa macho yangu yalitulia juu ya taswira ya mrembwende chakaramu Iko Ojo Obaje. Alikuwa amevaa pensi fupi ya rangi nyekundu ambayo ilikuwa imeacha wazi sehemu kubwa ya minofu ya mapaja yake laini, lakini pia fulana yake nyepesi ya rangi nyeupe ilikuwa na mshono wa umbo la V shingoni, na hivyo kupelekea nusu ya sehemu ya matiti yake makubwa ya wastani kubaki wazi bila uzio wowote ule wa sidiria. Lakini pia fulana ile ilikuwa ni fupi kiasi cha kupelekea nusu ya sehemu yake ya tumbo kubaki wazi, na hivyo tumbo lake angavu na laini kuonekana. Miguuni alikuwa amevaa viatu vya kuchomeka vyenye manyoya laini ya rangi ya majani makavu ya miti. Nywele zake za rasta alikuwa amezikusanya vizuri kabisa na kuzifunga kwa nyuma kama mkia wa farasi. Kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye, niliweza kuinusa harufu nzuri ya manukato yake ya gharama kweli kweli ambayo alikuwa amepulizia. Macho yake regevu yaliyokuwa na uchovu kiasi yalikuwa yananitazama kwa huba kweli kweli, na huku tabasamu laini lilikuwa linauponyeka uso wake wenye pua ndefu kiasi na midomo laini iliyokuwa na kingo pana ambazo zilikuwa zimekolea vizuri rangi nyekundu za lipstick. Tathmini yangu ya haraka ikanieleza kwamba Iko Ojo Obaje alikuwa anafaa kabisa kushiriki kwenye kinyang'anyiro cha mashindano ya kimataifa ya mwanamke mzuri wa asili barani Afrika. Na hapo sasa roho yangu ikapoteza utulivu kabisa. Karibu ndani. Hatimaye sasa Iko Ojo akanikaribisha kwa sauti nyepesi iliyokuwa na kulevya mtima wangu kwa lugha ya Kiingereza chake fasaha kabisa. Asante sana. Nilizungumza vile kwa utulivu, na huku nilikuwa naruhusu tabasamu langu kuchanua usoni, na kisha nikamkonyeza kidogo kwa furaha, na kisha nikaingia na kufunga ule mlango nyuma yangu. Na wakati Iko Ojo Obaje alikuwa anatembea kuelekea kwenye kochi moja kati ya makochi mawili ya sofa ambayo yalikuwa yanapatikana mle ndani, hisia zangu zikamezwa vibaya kweli kweli na mtikisiko wa makalio yake laini ambayo haya yalikuwa yamejificha ndani ya kitambaa chepesi cha ile pensi yake nyanya ambayo alikuwa amevaa. Ilikuwa inaonyesha kwamba ndani yake hakuwa na nguo yoyote ile. Kwa uzoefu mzuri ambao nilikuwa nao kwa wanawake wa sampuli kama ile, kwa haraka haraka niliweza kujua wazi kabisa kwamba Iko Ojo Obaje alikuwa ni mwanamke wa namna gani na alikuwa anahitaji kitu gani kwangu pia. Niligundua wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji mapenzi. Nikajiambia vile tu katika moyo wangu, na huku nilikuwa naanza kuvua koti langu na kulitupa sakafuni. Wakati huo tabasamu jepesi lilikuwa limejivinjari usoni mwangu. Nilipoanza kufunga vifungo vya shati langu, Obaje alikuwa tayari ameshanifikia pale ambapo nilikuwa nimesimama, na kisha alizungusha mkono wake mmoja nyuma ya shingo yangu taratibu, na huku mkono wake mwingine ulikuwa unaanza kufungua mkanda wa suruali yangu ya jinsi kiunoni. Nikiwa bado tu nimesimama pale katikati ya chumba, niliweza kuzisikia pumzi nyepesi za Obaje mbele yangu kwa namna ya mapigo yake ya moyo yalivyokuwa yanakwenda mbio. Nilimtazama Obaje na hapo alishindwa kabisa kunitazama usoni. Badala yake alifumba macho yake legevu na kisha kuzamisha taratibu ulimi wake kinywani mwangu. Sasa tulikuwa kwenye zero distance kabisa, na sikuweza kuvumilia uchokozi wa namna kama ile, msikilizaji. Kwa hivyo nikapandisha juu fulana yake, na hapo sasa mikono yangu ikaanza kufanya ziara taratibu kwenye chuchu zake nyeusi ambazo zilikuwa zimetuna katikati ya matiti yake yaliyokuwa na ukubwa wa wastani kifuani mwake. Suruali yangu ilipoanguka chini nikaitupa pembeni kwa teke langu, na huku mkono wangu mwingine ulikuwa umekikamata vizuri kabisa kiuno chake na kuanza kukipapasa taratibu. Mikono laini ya Iko Ojo Obaje ilipofika katikati ya mapaja yangu, uvumilivu ukanishinda kabisa, na huku nilikuwa na hema hovyo. Tukielekea sasa upande wa pili, Koplo Tagri Sega alikuwa anaendesha gari lake taratibu kuelekea mtaa wa Undari katika eneo la Upanga, Dar es Salaam, na huko mara kwa mara alikuwa anavitazama vioo vya ubavuni mwa gari lake kuchunguza kama kungekuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia nyuma nyuma. Aligundua kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia. Kwa hivyo hali bado ilikuwa ni shwari kabisa, na jambo hilo kusema kweli kabisa lilimfurahisha sana. Mvua bado ilikuwa inaendelea kunyesha tu mida hii, na hivyo kupelekea barabara nyingi za mitaa ya Dar es Salaam kuwa na hali ya upweke. Saa ya ndani ya gari lake kwenye dashboard ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa inaelekea kutimia saa 8:15 za usiku wakati Koplo Tagris alipoitazama.
na kisha kuyatumbukiza mawazo yake kwenye tafakari nzito ya mikasa yote iliyotokea tangu alipowasili hapa Dar es Salaam akitokea huko Kongo. Alianza kukumbuka vizuri kabisa namna siku ya kwanza kabisa alipoanza kufuatiliwa na yule mtu ambaye hakuwa anamjua wakati ambapo alikuwa anatokea pale Vampire Casino, na kisha alikumbuka vizuri namna vichwa vya magazeti mbalimbali vilivyokuwa vimejikita katika kunadi kifo cha Momba. Tukio lile lilikuwa limemuuma sana katika moyo wake Tagris, hasa alipowaza kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ni sababu ya kifo cha yule dereva taxi Momba. Koplo Tagris aliendelea tu kukumbuka namna ambavyo yule mtu wa ajabu alivyomfukuza siku ile katika lile jengo la ghorofa la Rapture and Capture kabla ya kumzidi ujanja na kumwacha Solemba, ikiwa ni muda mfupi mara baada ya kumdungua vibaya PJ Todo nje ya baraza la Vampire Casino. Fikra zake Koplo Tagris zikatia nanga kwenye tukio hilo na kuanza kuunda hoja juu ya huyo mtu ambaye kwa hakika sura yake ilikuwa nyingine kabisa machoni mwake. Mwanzoni Koplo Tagris Sega alikuwa anamhusisha wale mtu moja kwa moja na kifo cha Momba, kwa sababu ni yeye ndiye ambaye alikuwa amemuona siku ile ambapo alikuwa kule juu ya jengo la biashara la Rapture and Capture na baadaye kutoroka na taksi ya Momba. Kwa hivyo alikuwa ameapa kumsaka huyo mtu kwa udi na uvumba na kumwangamiza kama sehemu ya kulipa kisasi kwa kumuua yule Momba. Lakini sasa adhima hiyo alikuwa ameiweka kando mara baada mchana wa siku iliyopita kumuona mwanaume yule ule ambaye alikuwa anamfuatilia siku ile wakati alipokuwa anatoka Vampire Casino, na siku chache baadaye mwanaume huyo akimfukuza kwenye ile jengo la biashara la Rapture and Capture. Alimuona na yeye alikuwa anafukuzwa na watu ambao alikuwa anawawinda yeye kwa hali na mali hapa Dar es Salaam. Na kisha alikumbuka vizuri namna vile ambavyo alivyomuokoa yule mtu na mateka wake chini ya lile jengo la ghorofa pale Posta kutoka kwenye gari lake ambalo lilikuwa limetegwa na milipuko na wale watu hatari. Alikuwa anajiuliza sasa maswali Koplo Tagris kwamba yule mtu alikuwa ni nani na ni kwa nini alikuwa anataka kuangamizwa. Alikuwa anajiuliza vile maswali mwenyewe bila kujipatia majibu. Koplo Tagris Sega alikuwa anaendelea kukumbuka namna risasi yake moja makini ilivyokwenda kuvunja na kuitawanya vibaya shingo ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Balimenya, ambaye huyu alikuwa ni mkuu wa itifaki ya tume ya kuratibu na kudhibiti dawa za kulevya nchini. Namna Koplo Tagris alivyofahamu juu ya wapi alipokuwepo Balimenya wakati ule ilikuwa ni kazi rahisi sana kwake, kwa sababu kupitia nyaraka muhimu pamoja na simu ya mkononi ambavyo alikuwa amevipata nyumbani kwa Pierre Kwizera ndipo aliweza kupata namba ya simu ya Balimenya. Koplo Tagris alikumbuka vizuri namna vile ambavyo alivyompigia simu Balimenya na kumsihi waonane, na huku alikuwa anajidai kwamba alikuwa na taarifa nyeti za kusaidia kunasa mauaji, na huku alikuwa anajidai kwamba alikuwa na taarifa nyeti za kusaidia kumnasa muuaji ambaye walikuwa wanamtafuta Balimenya pamoja na makachero wenzake. Balimenya hakuwa amepata muda wa kuitathmini vizuri sauti ya mpigaji wa simu ile, na badala yake alimtaka Koplo Tagris Sega kwamba amfuate kwenye ile jengo la ghorofa ambalo lilikuwepo katika eneo lile la Posta kulipotokea ule mlipuko. Koplo Tagris hakupoteza muda, kwa sababu muda mfupi baadaye alikuwa kwenye chumba cha jengo moja la ghorofa ambalo hili lilikuwa linapakana na jengo hili la ghorofa ambapo Balimenya alikuwepo pamoja na makachero wenzake kama ambavyo alikuwa amemwelekeza kupitia maongezi ya simu. Kupitia kile chumba ambacho kilikuwa kinatazamana na korido ya jengo hili la ghorofa ambamo alikuwepo Balimenya pamoja na makachero wenzake, Koplo Tagris alitega bunduki yake ya kudungulia 338 Lapua Magnum na kisha kumsubiria tu Balimenya nase kwenye target vizuri na mmalizie mbali. Akiwa bado amejibanza kwenye kile chumba, Koplo Tagris akajikuta alikuwa anavutiwa na watu fulani waliofika chini ya lile jengo la ghorofa ambapo alikuwepo Balimenya pamoja na makachero wenzake. Watu wale mara tu waliposhuka kutoka kwenye gari jeupe Land Cruiser V8, gari hilo likaondoka haraka katika eneo lile. Hapo sasa aliwaona wale watu walioshuka kwenye ile gari ambalo lilikuwa limeondoka muda mfupi uliopita, walikuwa wanaharakisha kuelekea kwenye maegesho ya magari katika jengo lile, sehemu ambapo kulikuwa na gari dogo aina ya Peugeot 504, na huku mmoja wao alikuwa amebeba mfuko mweusi ambao walikuwa umetuna. Koplo Tagris alikuwa anazidi kushuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Aliendelea tu kuwatazama wale watu chini ya lile jengo la ghorofa kupitia darubini ya bunduki yake, na wale watu walipolifikia lile gari wakafungua mlango wa dereva na kisha kuingia ndani kwa kutaka kupata taswira nzuri juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye lile gari ambalo walikuwa wameingia wale watu na mfuko wao mweusi. Koplo Tagris Sega akairekebisha vizuri darubini ya bunduki yake, Akaielekeza ndani ya lile gari kupitia kioo cha ubavuni. Alichokiona ndani ya hili gari Peugeot 504 kilimshtua kweli kweli. Wale watu walikuwa wanatega mabomu mawili makubwa kwenye lile gari, na tukio lile likawa limemshangaza kweli kweli Koplo Tagris. Hata hivyo akajipatia uvumilivu zaidi. Muda mfupi baadaye sasa, mara akawaona wale watu walikuwa wanatoka kwenye ile gari bila ule mfuko mweusi, na huku walikuwa wanaharakisha kuelekea kwenye lile jengo la ghorofa ambapo alikuwepo Balimenya pamoja na makachero wenzake wa jeshi la polisi. Tukio lile likampelekea sasa Koplo Tagris aisogeze tena darubini yake ya bunduki yake kutazama kule kwenye ile korido ya lile jengo la ghorofa ambapo ndipo alikuwa anatazama hapo mwanzo. Haukupita muda mrefu sana, mara kaona mlango mweusi ambao ulikuwa kwenye korido ile la jengo ulikuwa unafunguliwa. Kufunguliwa kwa mlango ule kulipelekea watu wawili kutoka nje. Koplo Tagris alipowachunguza vizuri wale watu, mara akamwona Balimenya alikuwa anatoka kwenye ule mlango mweusi na kuanza kutimua mbio kuelekea upande wa kushoto wa ile korido ambapo alikuwepo makachero wenzake. Koplo Tagris Sega hakutaka kufanya makosa kabisa. Kwa hivyo shingo ya Balimenya ilipoenea vizuri kwenye msalaba wa shabaha wa darubini yake, akawahi na kisha kuvuta kilimi cha bunduki yake. Balimenya hakupata nafasi ya kufurukuta kwa sababu risasi moja tu iliyofunga safari ilikwenda kuivunja na kuikata vibaya sana shingo yake, kiasi kwamba wale makachero wenzake ambao walikuwa kwenye ile korido walianza kutimua mbio wakiwa wanashuka ngazi kwa taharuki kubwa. Koplo Tagris Sega akiwa anaendelea tu kuendesha gari lake, alikuwa anazidi kukumbuka muda mfupi mara baada ya tukio lile kule gorofani, namna vile ambavyo alimuona mwanaume mwingine alikuwa anatoka kwenye ule mlango mweusi kwenye ile korido, na huku huyo mtu alikuwa amemdhibiti mwanaume mwingine mwenye mwili mkubwa kwa kabali makini kabisa ya mkono wake wa kushoto, na huku kwa kutumia mkono wake wa kulia alikuwa ameielekeza bastola yake kwenye kichwa cha huyo mateka. Akiwa kwenye maficho yake, Koplo Tagris aliendelea tu kuwatazama vizuri wale wanaume wawili kupitia darubini kali ya bunduki yake. Muda mfupi baadaye akajikuta alikuwa anashikwa na mduao wa aina yake. Mara baada ya kumuona na kumkumbuka vizuri huyo mtu ambaye alikuwa amemdhibiti vizuri mateka wake kwa kabari matata na bastola mkononi. Alikuwa amekumbuka vizuri kabisa kwamba alikuwa ndiyo yule mtu ambaye alikuwa amemfukuza kwenye ile jengo la Rapture and Capture siku chache zilizopita. Koplo Tagris aliendelea kukumbuka namna ambavyo mtu yule na mateka wake walivyoingia kwenye chumba cha lifti katika jengo lile la ghorofa ambapo ndio alikuwa amemdungwa Balinya kabla huyo mtu na mateka wake kuanza kushuka kwa lifti chini ya hilo jengo. Aliendelea tu kukumbuka namna vile ambavyo alivyoshtuka wakati alipomwona huyo mtu na mateka wake walikuwa wanaelekea kwenye lile gari Peugeot 504 ambalo lilikuwa chini ya lile jengo, na huku lilikuwa limetegwa mabomu mawili na wale watu hatari ambao sasa alikuwa na uhakika mkubwa kabisa kwamba walikuwa na ushirika na Balimenya. Koplo Tagris akiwa anaikumbuka vizuri taswira ya ile milipuko miwili mikubwa ambayo alikuwa ameshuhudia ilikuwa inategwa kwenye gari ile Peugeot 504 dakika chache zilizopita, akajikuta alikuwa anaishiwa nguvu pale ambapo alipokumbuka kitu ambacho kilitokea muda mfupi baadaye, mara baada ya kumpatia ishara fulani yule mtekaji na mateka wake kwamba wasikaribie kabisa ile gari, wakati yeye bado akiwa kwenye kile chumba cha lift kwenye ile jengo la ghorofa la jirani na eneo lile. Akiwa anaendelea na safari yake, Koplo Tagris Sega akajikuta alikuwa anazama kwenye tafakari nzito kwelikweli juu ya yule mwanamume mtekaji ambaye siku chache zilizopita alikuwa amefanikiwa kumkimbia kwenye lile jengo la Rapture and Capture. Kupitia mlolongo wa matukio yale sasa, Koplo Tagris alikuwa na uhakika wote kwamba huyo mtu mtekaji hakuwa na ushirika wote na Balimenya pamoja na wale makachero wenzake. Kwa hivyo, kwa tafsiri nyingine ni kwamba yule mtu mtekaji kwa namna moja ama nyingine hakuwa na sababu kabisa ya kumuua Momba. Kwa hivyo kisasi hakikufaa kabisa kuelekezwa kwake. Lakini sasa swali likabaki kwake kwamba yule mtu mtekaji alikuwa ni nani na alikuwa ameingia vipi katika huu mkasa ambao yeye alikuwemo ndani yake? Na kama yule mwanaume mtekaji hakuwa shirika moja na akina Balimenya, ni kwa nini sasa siku ile alikuwa anataka kumkamata yeye kwenye lile jengo la Rapture and Capture muda mfupi mara baada ya kumdungwa PJ Todo? Koplo Tagris Sega alikuwa anazidi kujiuliza maswali bila kupata majibu. Hata hivyo, Koplo Tagris akajikuta katikati ya mgogoro wa nafsi yake pale ambapo alipokumbuka maelezo kutoka kwa wahudumu wa hoteli 92 Dar es Salaam pamoja na picha ambazo zilikuwa zimenaswa na kamera za usalama wa hoteli ile zilizokuwa pale ukumbini zikimuonyesha mwanaume yule mtekaji alipokuwa anatoka muda mfupi mara baada ya maiti ya Sikawa kugundulika kule chumbani kwake. Alikuwa anazidi kujiuliza maswali Koplo Tagris kwamba huyu mtekaji alikuwa ni nani na imekuwa vipi pia yumo katika huu mkasa. Koplo Tagris Sega alikuwa anaendelea kujiuliza maswali bila kupata majibu yake, na kisha aliapa kwamba angefanya jitihada zote katika kufahamu ukweli wa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na huku alikuwa anawaza kwamba huenda Sikawa asingeuawa endapo angekuwa ameyafuata maelekezo yake ya kutofika kule chumbani kwake hadi pale ambapo angemuita mwenyewe, kwa sababu ilikuwa ni mara baada ya Sikawa kufika kule chumbani siku ile na kumkosa Koplo Tagris Sega. Alikuwa amefungua mlango wa kile chumba kwa funguo ambayo alikuwa ameichukua katika eneo la mapokezi, na kisha aliingia mle chumbani kumsubiria Koplo Tagris. Majira ya saa 8 za usiku ilipotimia, Koplo Tagris alikuwa ameshafika tayari kwenye safari yake. Aliegesha gari lake katika barabara ya pili kutoka kule ambapo kulikuwa na maskani ya Balimenya, mtaa wa Undali, katika eneo la Upanga, na kisha alishuka na kuanza kutembea kwa miguu kuelekea kwenye maskani hayo. Taarifa ambazo alikuwa amezipata kupitia nyaraka za Pierre Kwizera zilikuwa zimemsaidia kujua kwa wepesi zaidi jina la mtaa na nyumba ambayo alikuwa anaishi Bwana Balimenya. Wakati huo usiku wa manane ulikuwa umepelekea sehemu kubwa katika eneo la Upanga kugubikwa na ukimya wa aina yake. Kelele peke yake ambazo zilikuwa zinasikika katika mtaa huu zilikuwa ni zile za mbwa ambao walikuwa wanabweka ndani ya mageti makubwa ya majumba ya kifahari ambayo yalikuwepo katika eneo lile. Koplo Tagris Sega alikuwa anaendelea tu kutembea kwa makini, na huku mara kwa mara alikuwa anageuka nyuma na kutazama kama kungekuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia. Hali bado ilikuwa na utulivu mkubwa. Kwa sasa alipofika kwenye jengo la ofisi ndogo za shirika la posta, alishika uelekeo wa upande wa kushoto na kuingia kwenye mtaa uliokuwa na nyumba ambayo ndio alikuwa anaishi Balimenya. Ukimya wa mtaa ule ukampelekea Koplo Tagris azisikie vizuri hatua zake ambazo alikuwa anasafiri kwa utulivu barabarani. Bastola yake ilikuwa ndani ya mkono wake. Koplo Tagris alikuwa ameapa kabisa kwamba atamtia adabu mtu yoyote ambaye angeonekana kuleta kizuizi mbele yake. Mara tu Koplo Tagris alipomaliza kulipita jengo la ofisi ndogo za posta, mbele kidogo akalipita jengo la ofisi za TTCL, na kisha aliingia upande wa kushoto ambako kulikuwa na kichochoro kidogo ambacho kilikuwa kinatenganisha uzio mdogo wa bustani pamoja na jengo la ghorofa la shirika la nyumba la taifa. Wakati alipokuwa anamaliza kukatiza kwenye uchochoro ule, mara akasita na kusimama mara baada ya kuhisi kwamba kulikuwa na mtu kama sio watu ambao hawa walikuwa katika sehemu fulani kwenye ile bustani walikuwa wamejibanza. Hisia zake zikamtanabaisha hivyo. Kwa sasa Koplo Tagris alisimama kwa utulivu, na huku alikuwa anatembeza macho yake kwa makini kulikagua vizuri eneo lile la bustani. Hata hivyo hakumwona mtu yoyote ule isipokuwa mvua pamoja na hisia za upepo mwepesi uliokuwa unaendelea kuvuma na kuyumbisha matawi ya miti ambayo yalikuwa katika eneo lile, ndizo zilifanya ahisi kwamba kulikuwa na watu. Hatimaye sasa akazipuuza hisia zake na kuendelea tu mbele na safari yake. Koplo Tagris aliendelea tu kutembea, na alipokuwa mbioni kufikia mwisho wa kichochoro kile, hisia kama zile za mwanzo zikamjia tena akilini mwake, lakini mara hii kwa namna tofauti kidogo, kwa sababu nyuma yake alihisi kama kulikuwa na mtu fulani ambaye alikuwa anamfuatilia. Hisia hizo zikampelekea ashipike na kujibanza kwenye mti mmoja ambao huu ulikuwa jirani katika eneo lile, na huku alikuwa ameikamata vyema kabisa bastola yake mkononi. Kutokea pale nyuma ya ule mti alipojibanza, Koplo Tagris aligeuka taratibu na kutazama kule nyuma ambako alikuwa ametoka. Safari hii alikuwa makini zaidi kuyatembeza macho yake katika vipenyo vyote vya eneo lile. Bado hakuweza kabisa kumwona mtu yoyote, na hali ilikuwa na utulivu kabisa kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Hata hivyo, Koplo Tagris hakutaka kuridhika mapema kwamba hali ilikuwa ni shwari. Kwa sasa aliendelea kujibanza nyuma ya ule mti kwa muda mrefu zaidi, na huku alikuwa anatarajia kumuona mtu yoyote ambaye alikuwa anajitokeza pale. Lakini bado hali ilikuwa ni tofauti na vile ambavyo alikuwa anafikiria, kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anajitokeza, na hali ile ikampelekea ajione kwamba alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi na uoga usiokuwa na sababu za msingi. Hatimaye sasa akaamua ayaache maficho yale na kuingia tena kwenye kile kichochoro, na wakati akiwa anatembea kuendelea tu na safari yake, hakutaka tena kugeuka nyuma, ingawa alikuwa amejizatiti kwa kila hali kwa ajili ya kupambana na hatari yoyote ambayo ingejitokeza. Alipofika mwisho kabisa kwenye uchochoro ule, Koplo Tagris akaingia upande wa kulia. Alikuwa anatembea katikati ya uwazi mpana kidogo uliotenganisha jengo moja la ghorofa la shirika la nyumba la taifa pamoja na uzio wa eneo la mahakama. Mara baada ya kutembea safari fupi kwenye wazi ule, Koplo Tagris alikuwa sasa amefika sehemu ambapo kulikuwa na ngazi za kuelekea juu ya lile jengo la ghorofa la shirika la nyumba la taifa ambapo lilikuwepo katika upande wa kushoto. Koplo Tagris Sega alipozifikia ngazi, kabla ya kuanza kuzipanda aligeuka tena kutazama nyuma. Hakumuona mtu yoyote ule. Kwa sasa alianza kuzipanda zile ngazi kwa utulivu, na huku alikuwa ameikamata vizuri kabisa bastola yake mkononi. Usiku bado ulikuwa ni tulivu kabisa na wenye ukimya wa aina yake, na kwamba sauti pekee iliyokuwa inasikika ilikuwa ni sauti ya manyunyu ya mvua ambayo hii ilikuwa inaendelea kunyesha. Katika ghorofa ya tatu ya jengo hili la ghorofa, nyumba nambari 38, ndipo alipokuwa anaishi Bwana Balimenya. Koplo Tagris Sega akajikuta alikuwa anakumbuka wakati alipokuwa anaendelea kuzipanda zile ngazi taratibu, na huko mara kwa mara alikuwa anasimama na kusikiliza kama kungekuwa na sauti yoyote ya hatua za mtu ambaye alikuwa anafuatilia nyuma yake, lakini hakusikia sauti yoyote. Kwa hivyo bado hali ilikuwa na utulivu mkubwa. Aliendelea tu kuzipanda zile ngazi, na alipofika kwenye korido ya ghorofa ya pili, Koplo Tagris alisimama tena, na huku alikuwa anatathmini vizuri mandhari ya eneo lile. Katika sehemu ile hapakuwa na makazi ya watu, isipokuwa kulikuwa na ofisi za shirika fulani la mtu binafsi, kutokana na vyeo ambavyo vilikuwa vimeandikwa kwenye baadhi ya milango ambayo hii ilikuwepo kwenye korido ile pamoja na nembo ya shirika hilo. Mwanga wa taa iliyokuwa kwenye korido ile ulikuwa hafifu kabisa, na hapakuwa na dalili ya uwepo wa mtu yoyote katika eneo lile. Kwa sasa hatimaye akaendelea tu na safari yake akiwa anapanda ngazi kuelekea ghorofa ya juu zaidi. Koplo Tagris alipofika ghorofa ya tatu, aligundua kwamba hali ilikuwa ni tofauti kidogo na zile ghorofa za chini. Kulikuwa na milango minane ya vyumba ambavyo vilikuwa vinatazamana na korido ile, na mandhari yake yalikuwa yanaridhisha kwamba eneo lile lilikuwa linakaliwa na watu. Mlango wa nyumba nambari 38 ulikuwa mwisho kabisa katika upande wa kushoto katika ile korido. Koplo Tagris mara tu alipoingia kwenye korido ile, alikuwa anatembea kwa utulivu, na huku alikuwa anatembeza macho yake kila upande. Kitendo cha kuona mlango uliokuwa na namba 38 katika upande wa kushoto kilimpelekea asimame kwa utulivu nje ya mlango ule, na huku alikuwa anatega kwa umakini kweli kweli masikio yake ili kusudi kunasa hali ya utulivu katika eneo hilo. Hali bado ilikuwa tulivu kabisa. Kwa hivyo akausogelea ule mlango karibu, na huku alikuwa anatega tena masikio yake kwenye tundu la kitasa cha ule mlango. Utulivu wa ndani ya ile nyumba ulikuwa ni dalili tosha kabisa kwamba mle ndani hapakuwepo na mtu yoyote yule. Akiwa bado tu ameikamata vyema bastola yake mkononi, Koplo Tagris Sega alisimama na kisha kuyatembeza tena macho yake kwenye ile korido. Ukimya wa eneo lile ukatanabaisha wazi kabisa kwamba bado alikuwa peke yake. Kwa hivyo sasa hatimaye alikishika kitasa cha ule mlango uliokuwa na namba 38 juu yake na kisha kuusukuma taratibu. Ule mlango ulikuwa umefungwa na imara kabisa kama jiwe. Hapakuwa na njia mbadala ya kufungua mlango ule bila kutumia funguo, kama lengo lingekuwa ni kutowashtua wakazi wa eneo lile. Kwa sasa Koplo Tagris akaingiza mkono wake mfukoni, akachukua mkungu wa funguo malaya ambazo hizi alianza kujaribu kufungua ule mlango kwa funguo moja baada ya nyingine. Alipofikia funguo ya nne, majibu yalipatikana. Kabari ya kitasa cha mlango ule ikafyatuka. Hapo sasa alizungusha kile kitasa taratibu, na huku alikuwa na usukuma ule mlango kwa ndani. Ule mlango ni kweli kabisa ulifunguka taratibu, na huku mdomo wa bastola yake alikuwa na utanguliza mbele. Mara baada ya kuingia mle ndani, Koplo Tagris akaurudisha ule mlango nyuma yake na kisha aliwasha taa ambayo switch yake ilikuwa nyuma ya ule mlango. Mara baada ya kutembeza macho yake akiyatathmini kwa haraka haraka mandhari ya mle ndani, nafsi yake ikamtanabaishia wazi kabisa kwamba sehemu ile ilikuwa ni sebule ya Balimenya. Kulikuwa na makochi makubwa manne ya sofa ya vitambaa vyeusi ambayo yalikuwa yanapendeza kweli kweli, na huku yalikuwa yamepangwa katika mtindo wa kuizunguka meza fupi na nyeusi ya kioo ambayo ilikuwa katikati ya sebule ile. Lakini pia sehemu fulani katika upande wa kushoto ukutani kulikuwa na TV kubwa, na chini yake kulikuwa na meza fupi iliyokuwa na kingamuzi cha DSTV pamoja na deki moja ya DVD ambayo hii ilikuwa imeunganishwa na spika mbili ambazo zilikuwa zimesimamishwa kando yake.
Sakafuni pia kulikuwa na zulia zuri la manyoya lenye rangi ya ngozi ya pundamilia na hivyo kuyapelekea mandhari yale kupendeza sana. Katika kona ya sebule ile upande wa kulia kulikuwa na jokofu kubwa la rangi ya kijivu ambalo hili lilikuwa na milango miwili juu na chini. Pembeni ya jokofu hilo kulikuwa na stuli ndefu na juu ya stuli hiyo kulikuwa na feni ndogo. Wakati Koplo Tagris Sega akiwa anapiga hatua zake kuyatathmini vizuri mandhari yale, mbele yake akaliona kabati dogo ambalo lilikuwa umbali wa hatua chache kutoka pale ambapo ulikuwepo mlango wa kuingilia. Mbele ya sebule ile katika upande wa kulia kulikuwa na mlango wa kuelekea chumbani na mlango ule ulikuwa umefunguliwa nusu na kuachwa wazi. Koplo Tagris alipofikia ule mlango akasogeza pazia pembeni na kisha kupitia mwanga hafifu uliopenya aliweza kuona mle ndani. Kilikuwa ni chumba kikubwa ambacho kilikuwa na kitanda kipana cha futi 6 kwa 6. Kitanda hicho kilikuwa kimefunikwa vizuri kabisa kwa shuka safi zilizokuwa na rangi ya hudhurungi pamoja na mito miwili ya kuegemea. Lakini pia pembeni ya kitanda kile kulikuwa na meza fupi ambayo ilikuwa na redio, lakini pia kulikuwa na taa ndogo pembeni yake. Kwa upande wa mbele wa kitanda kile kulitazamana na kabati kubwa la nguo ambalo milango yake ilikuwa imefungwa. Kulikuwa na nguo chache za kiume ambazo zilikuwa zimetundikwa kwenye kining'inizo maalum cha nguo ambacho kilikuwepo ukutani. Koplo Tagris Sega alipiga hatua zake taratibu na kisha kusimama kando ya kitanda kile akiwa anatembeza macho yake mle ndani, na huku alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba Balimenya alikuwa hajaoa wala hakuwa anaishi na mwanamke pia. Mlango mwingine uliokuwa kwenye kona ya chumba kile kwa upande wa kushoto ulikuwa ni wa kuelekea kwenye chumba cha maliwato. Koplo Tagris alipofikia ule mlango na kusukuma, macho yake sasa akajikuta alikuwa anatazamana na sinki kubwa la kuogea pamoja na choo cha kukaa cha marumaru ambacho kilikuwa kimepakana na bomba dogo la maji. Koplo Tagris alipogeuka nyuma alikuwa anatazamana na kitanda cha mle ndani, na huku alikuwa anaikumbuka sehemu ya ukumbi mdogo wa kulia chakula ambayo hii ilikuwa inapakana na sebule na jiko ambako bado alikuwa hajazikagua sehemu hizo. Akiwa ameshaanza kuridhishwa na hali ya usalama ya mle ndani, Koplo Tagris alianza kufanya upekuzi kwenye kile chumba. Chini ya godoro hakukuwa na kitu chochote kile cha maana zaidi ya faili moja tu lenye nyaraka muhimu za ofisi ya Balimenya. Koplo Tagris alikiasha kile kitanda na kisha kuziendea drawer mbili za ile meza fupi ya mle chumbani ambazo nazo hazikuwa na kitu chochote cha maana ndani yake. Hatimaye sasa jitihada zake akazihamisha kwenye ile kabati la nguo ambalo lilikuwa linatazamana na kitanda cha mle ndani. Alipoanza upekuzi katika drawer ya kwanza ya kabati, alikuta kulikuwa na bastora ndogo, lakini pia kulikuwa na magazini mbili za bastora hiyo ambazo zilikuwa zimejazwa risasi, lakini pia kulikuwa na kitambulisho cha kazi cha Balimenya. Ndani ya drawer ya pili kulikuwa na mafaili kadhaa yaliyokuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinahusu ofisi ya Balimenya. Drawer ya mwisho ya meza ile ilikuwa imefungwa. Koplo Tagris akaweka utondo wake na ndani ya sekunde chache alikuwa amefanikiwa kuifyatua kabali ya drawer ile na kisha kuifungua. Mle ndani hakukuwa na kitu kingine zaidi ya bahasha moja tu ya kaki. Kwa sasa Koplo Tagris akaichukua bahasha ile na kuanza kuichunguza. Ilikuwa ni bahasha nyepesi iliyokuwa na kitu mfano wa karatasi nyepesi ndani yake, na juu ya bahasha ile hakukuwa na maelezo yoyote yale. Koplo Tagris akaichukua bahasha ile na kisha kuanza kuitathmini kana kwamba ndio kitu pekee ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini wakati akiwa anaendelea tu na tathmini ile, hisia zake zikamtanabaisha wazi kabisa kwamba hatua chache nyuma yake kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anamtazama. Na ili kuitoesha hofu ambayo ilikuwa imeshaanza kuzitawala hisia zake, alipiga moyo konde na huku alikuwa anaupisha utulivu kichwani mwake. Hakupata utulivu kabisa kwa sababu mikono yake ilikuwa imeshaanza kutetemeka na huku jasho jepesi lilikuwa linamtoka. Hata hivyo akajihimili tu na kisha kuikamata vyema bastora yake mkononi, na huku alikuwa anapanga kugeuka ghafla na kufanya shambulizi la uhakika kwa mtu yoyote ambaye labda angekuwa amesimama nyuma yake akimvizia kwa hila. Hata hivyo alikuwa amechelewa. Tupa bastora yako chini mrembo. Chap chap. Ilikuwa ni sauti ya kiume kutokea nyuma yake ndio ilimuonya vile. Wewe ni nani? Koplo Tagris Sega alikuwa anauliza vile swali, na huku sauti yake ilikuwa inaonekana wazi kabisa kupwaya. Wewe ni nani na umefuata kitu gani humo ndani? Ile sauti nyuma yake ilikuwa inauliza vile kwa tahadhari, na huku ilikuwa inalipuzia swali ambalo alikuwa ameuliza Koplo Tagris Sega.
Alipotaka kugeuka nyuma akajikuta alikuwa anakabiliana na maumivu makali kweli kweli ya ngumi mbili kavu mbavuni mwake. Siku zote utii unakuwaga ni bora sana kuliko shuruti. Yule mtu alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo. Koplo Tagris Sega aliendelea kugugumia tu kwa maumivu makali ambayo yalikuwa yanasambaa katika mwili wake, na wakati akifanya hivyo mtu mwingine akaongezeka mle ndani ambaye huyu alimfikia na kuanza kumpekua kila mahali. Upekuzi ule ulipoisha, ile bahasha ya kaki na bastola yake mkononi vikawa vimechukuliwa na huyo mtu. Geuka nyuma yako na mikono yako yote iwe juu. Ile sauti nyuma yake ilikuwa inamtahadharisha vile Koplo Tagris, na alipogeuka nyuma akajikuta alikuwa anakabiliana na njemba mbili matata kweli kweli ambazo hizi zilikuwa zinamtazama kwa hasira. Miili ya wanaume wale ilikuwa imeshiba vizuri kabisa kwa mazoezi ya uhakika. Mmoja alikuwa ni mfupi na mwingine alikuwa ni mrefu, ingawa tofauti ya vimo vyao haikuwa mikubwa sana. Wote walikuwa wamevaa suti nadhifu kabisa nyeusi na bastola zao zilikuwa mikononi. Koplo Tagris Sega alibaki alikuwa anatazama na tu na hawa watu wawili kwa sekunde chache bila mtu yoyote kutia neno lolote, na kisha yule mtu mrefu akamfanyia ishara fulani huyo mtu mfupi, na hapo sasa huyo mtu mfupi aliondoka. Muda mfupi baadaye huyo mtu mfupi akarejea na kiti kimoja ambacho alikuwa amechukua kutokea kwenye meza ya chakula mle ndani na kukiweka kando ya kitanda ambacho kilikuwemo humo chumbani. Karibu keti mrembo, kwa sababu tumeona kwamba hakuna haja tena ya kutumia nguvu sana kama utakuwa tayari kutupatia ushirikiano. Yule mtu mfupi alikuwa anazungumza bila kwa utulivu, ingawaje sura iliyokuwa na chuki bado haikutoweka kabisa usoni mwake. Koplo Tagris akajikuta alikuwa anajishauri kwamba akae kwenye kile kiti ama asikae, na wakati anaendelea kujishauri tu akashangaa alikuwa anachotwa mtama kwa nguvu na huyo mtu mfupi, hali iliyompelekea matako yake atue kwa kishindo juu ya kile kiti. Hapo sasa alipiga yowe maumivu. Koplo Tagris Sega alipotaka kufurukuta zaidi, alitandikwa ngumi nyinginezo tatu mgongoni, na huku shingo yake ilikuwa inaenea vizuri kabisa kwenye kabali matata la huyo mtu mfupi. Na kufumba na kufumbua akajikuta alikuwa amefungwa kamba ambayo hii ilikuwa imekazwa vizuri kabisa kama mnyama aliyekuwa anatayarishwa kwa ajili ya kuchinjwa. Mambo yote yalikuwa yamefanyika kimya kimya, na zoezi hili lilipokamilika zile njemba mbili sasa zikashika pembe mbili za kile kiti na kisha kuanza kukiburuta kile kiti kuelekea kwenye kile chumba cha mariwato ambacho kilikuwepo kwenye kona ya kile chumba. Mnanipeleka wapi mimi nyinyi majangili? Koplo Tagris Sega alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ameshikwa na hofu. Tunataka tukusaidia mrembo, wala usijali. Washenzi nini nyinyi? Nani aliwaambia kwamba mimi nahitaji msaada wenu? Koplo Tagris alikuwa anauliza vile swali kwa kufoka. Haujatuomba msaada ndio mrembo, lakini tu tumegundua kwamba unahitaji msaada kutokea kwetu, na kwa vile hiyo ndio kazi yetu, basi hapajaharibika kitu. Yule mtu mrefu alikuwa anazungumza bila kwa utulivu kabisa, lakini alikuwa anazungumza bila kujali, na huku kwa pamoja walikuwa wanaendelea kumburuta tu Koplo Tagris kwenye kile kiti kuelekea kwenye kile chumba cha mariwato. Mle ndani ya kile chumba cha mariwato kulikuwa na beseni kubwa la kuogea pembeni ya koki ya maji, lakini wale watu waliendelea kumburuta Koplo Tagris hadi kando ya lile beseni la kuogea, na huku alikuwa bado amefungwa kwenye kile kiti vile vile. Walipofika, yule mtu mfupi alimchapa Koplo Tagris makofi kadhaa na kisha kumsogeza kando ya lile beseni, na kisha taratibu sasa akaanza kufungulia maji kwenye ile beseni, na hapo ndipo mahojiano yalipoanza. Wewe ni nani? Yule mtu mrefu alisogea karibu na kisha kuanza kumhoji Koplo Tagris Sega kwa utulivu, na huku alikuwa anainama chini vizuri ili kusudi waweze kutazamana. Mbona sasa mimi siwaelewi? Koplo Tagris alikuwa anawauliza wale watu kwa hira. Hata hivyo akajikuta alikuwa anaambulia makofi mazito mawili ya usoni. Jibu swali kama unavyoulizwa, mshenzi mkubwa wewe, na usitupoteze kabisa wakati wetu. Yule mtu mfupi alikuwa anafoka vile, na huku alikuwa anaisuka suka ovyo shingo ya Koplo Tagris Sega na kumtazama kwa hasira pia. Naitwa Sama. Hatimaye sasa Koplo Tagris Sega alizungumza bila kinyonge, alikuwa anadanganya jina lake, tukio lililowapelekea wale watu watazamane kidogo kabla ya kuendelea na mahojiano. Umefuata kitu gani humo ndani?
Yule mtu mrefu alikuwa anamuuliza pale swali Koplo Tagris kwa sauti ya utulivu. Mimi ni mchumba wake na Balimenya. Koplo Tagris Sega alikuwa anajitetea vile kwa hila, na huku alikuwa anatembeza macho yake taratibu kuwatazama hawa watu wawili. Na alipomaliza alihitimisha kwamba wale watu walikuwa ni wageni kabisa machoni mwake, ingawa hakuwa na shaka yoyote kwamba walikuwa ni maafisa wa usalama. Unafikiri kwamba tunaweza kuamini huu uongo wako dhaifu, sio? Yule mtu mrefu alikuwa anauliza pale kwa utulivu. Basi mtafuteni yeye mwenyewe mumuulize kama nyinyi hamniamini. Koplo Tagris Sega alikuwa anajitetea vile kwa hila, na huku alikuwa anajua wazi kabisa kwamba hadi kufikia pale Balimenya alikuwa ni mfu kwa risasi zake mwenyewe ambazo zilikuwa zimehitimisha uhai wake kwenye lile jengo la gorofa kule katika maeneo ya Posta, katikati ya majengo marefu ya gorofa. Tangu lini msichana mrembo kama wewe ukaenda kwa mchumba wako na bastora mkononi? Yule mtu mrefu alikuwa anamuuliza pale swali Koplo Tagris Sega kwa utulivu, na huku alikuwa anaigeuza geuza ile bastora ya Koplo Tagris na kuitazama kwenye mikono yake. Bastora hiyo sio ya kwangu. Koplo Tagris alikuwa anajitetea vile. Kama sio bastora yako ni ya nani? Yule mtu mfupi alikuwa anasogea karibu na kuuliza swali kwa shauku. Ni bastora ya mpenzi wangu Balimenya. Koplo Tagris Sega alikuwa anajitetea kwa hila. Hata hivyo uongo wake haukufua dafu. Usidhani kabisa kwamba sisi ni watoto wadogo kama we mrembo, sawa? Sisi tunatambua vizuri silaha zote ambazo zinamilikiwa na maafisa wa usalama wetu, na hii bastora haipo kabisa miongoni mwa hizo bastora. Yule mtu mfupi alikuwa anafafanua vile. Kumbe nyinyi ni maafisa wa usalama? Koplo Tagris Sega alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anajitia mshangao. Hata hivyo hakujibiwa kitu. Badala yake yule mtu mfupi akautoa mfuko mweusi wa kitambaa kutoka mfukoni mwake na kisha kumvalisha Koplo Tagris Sega kichwani, na kisha mahojiano yakaendelea. Hebu tuambie vizuri, wewe ni nani na umefuata kitu gani pia humo ndani? Vinginevyo utakiona cha mtema kumi, tunakwambia ukweli kabisa. Yule mtu mrefu alikuwa anauliza pale swali kwa utulivu kama mtu ambaye hakuwa ameyasikia yale maelezo yote ambayo yalikuwa yametangulia. Lakini mimi nimeshawaambia ukweli kabisa kwamba naitwa Sama, ni mchumba wa Balimenya. Mbona sasa hamtaki kunielewa? Koplo Tagris Sega aliendelea tu kujitetea kwa hila. Hata hivyo hakuna mtu yeyote ambaye alimsemesha tena. Badala yake akainamishwa kwenye kile kiti ambacho alikuwa ameketi, na kichwa chake kilizamishwa kwenye yale maji ya beseni kubwa la kuogea, ambalo yale maji yaliyokuwa yanamiminika kupitia ile koki tayari yalikuwa yameshajaa kwenye ile beseni. Lilikuwa ni tukio la ghafla ambalo Koplo Tagris Sega hakuwa amelitarajia. Kwa hivyo sasa akajikuta alikuwa anafurukuta bila kuwa na mafanikio, kwa sababu wale watu walikuwa wanaendelea kumkandamiza kwenye yale maji ya lile beseni kwa nguvu zao zote, hadi pale ambapo alianza kuona kwamba alikuwa anaelekea kuishiwa nguvu, ndipo sasa wakamwachia, na huku alikuwa na hema hovyo. Walipomweka sawa, yule mtu mfupi akauondoa ule mfuko mweusi kichwani kwa Koplo Tagris na akamkaba shingoni kwa kiganja chake, na huku alikuwa anamsogelea kumuuliza, tuambie ukweli, wewe ni nani? Alikuwa anazidi kuulizwa vile maswali Koplo Tagris, lakini bado hakujibu chochote. Badala yake aliendelea tu kukohoa hovyo kwa sababu alikuwa amepaliwa vibaya na haya maji, na huku macho yake alikuwa amemtoka pima. Sisi hatuwezi kabisa kukuua msichana mrembo kama wewe. Hata hivyo, kama hautotupatia ushirikiano wa kutosha, basi hatutakuwa na budi kufanya kama hivyo. Tuambie wewe ni nani na umefuata kitu gani humo ndani ya nyumba ya Balimenya? Yule mtu mfupi alikuwa anazidi kuuliza pale swali kwa msisitizo. Mimi nimeshawaeleza kila kitu, mbona hamtaki kunielewa? Koplo Tagris Sega alikuwa anaendelea kujitetea. Hata hivyo wale watu wakampuuza tu, na badala yake akastukia alikuwa anavalishwa tena ule mfuko mweusi wa nguo, na kichwa chake kilikandamizwa tena kwenye yale maji ya beseni la kuogea, na huku mara hizo zoezi hilo lilikuwa linafanyika kwa muda mrefu zaidi ya mwanzo. Koplo Tagris akajitahidi kwelikweli kujitetea, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote. Wale watu walikuwa wanaendelea tu kumkandamiza Koplo Tagris kwenye yale maji ya beseni la kuogea mle ndani, hadi pale ambapo waliona tena kwamba alikuwa ameshaanza kuishiwa nguvu, ndipo alipomwachia.
Yule mtu mfupi akautoa tena ule mfuko mweusi kichwani kwa Koplo Tagris Sega, tukio lililompelekea Koplo Tagris atapike maji mengi kwa mkupuo, na kisha alianza kukohoa hovyo tu na huku macho yalikuwa yamemtoka. Ni bwana Koplo Tagris Sega alikuwa amewekwa mtukati. Je, huo ndio utakuwa ni mwisho wa operesheni yake ama atafanikiwa kuondoka salama hapa na kuendelea tu na operesheni yake ya kuwamaliza wabaya wake wote? Lakini pia upande wa pili, mpelelezi wetu bwana Steven Masika ama Chazi Siga alikuwa kwenye huba zito na msichana wa Nigeria kule katika hoteli maeneo ya Oyster Bay. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5. Tutaanzia hapa hapa katika hii nyumba ya bwana Balimenya ambapo Koplo Tagris mara baada ya kumuua alikuwa amekuja hapa nyumbani kwake kufanya upekuzi. Lakini kwa bahati mbaya anakutana na watu ambao wanampatia kibano kikali kweli kweli. Hatima yake Koplo Tagris Sega itajulikana sehemu ijayo. Mimi naitwa Felix Mwenda.